Alright, habari yako mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha FixYou with Kamorin. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha, niko hapa leo nimekaa na mwanadada anaitwa Esther John Guna. Huyu ni dada ambaye ameona maudhui ya vipindi vyetu ambavyo tunavifanya vya FixYou kwenye mtandao. Kwa hiyo akawa amenitafuta, dada, mimi natamani nizungumze na jukwaa la watu wako na mafunzo mengi juu ya maisha yangu, na hakuna kitu mimi nakipenda kama mtu akitumia maisha yake kwa manufaa ya watu wengine kupitia kile alichokipitia ili wengine waweze kufaidika. Lakini tutakuwa tunatambua kwamba jukwaa hili la FixYou ni jukwaa ambalo lina accommodate watu wote. Kwa hiyo watu stop judging, mwache kujudge. Wanasema we listen but we don't judge. Kwa hiyo tutamsikiliza lakini hatutamjaji, na tutapokea mafunzo na yakatusaidie kupiga hatua kwenye maisha yetu. As usual, tutaanza na mambo yetu ya mahusiano and I will go on. Atakuja kutuambia kuhusu safari yake ya malezi, ya namna gani atatofautisha mtoto aliye na mahitaji maalum na mtoto asiye na mahitaji maalum, mambo yanakwenda kwenda vipi kwenye malezi yake. Lakini pia Esther amesema alikuwa yeye ni mtu ambaye alikuwa umri umeenda, na alivyoona umri umeenda sana akatamani sana kupata ndoa, hivyo ikampelekea yeye kufanya maamuzi ambayo leo anatamani labda angerudi nyuma abadilishe ili aweze kufanya vizuri zaidi. Lakini ndio maana tuko hapa, watu kama nyie mnafanya hivyo ili na sisi wengine tuweze kupona, iwe funzo kwetu.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo karibu sana Esther.
Asante.
Na kukaribisha kwenye jukwaa hili, unaweza ukawasalimia watu wangu, lakini pia ukajitambulisha.
Asante sana. Asante sana Irene.
Karibu sana.
Mimi naitwa Esther John kama ambavyo Irene amesema. Ni mama sasa hivi wa watoto wawili, mtoto wangu mkubwa ana miaka 11 na mtoto wangu wa pili ana miaka 7. Mimi naishi Makongo hapa hapa Dar es Salaam.
Alright. Sawa sawa, karibu Esther. Sasa mimi nataka kujua ni kitu gani kilikuwa kinakufanya uitake ndoa kwa haraka.
Naweza nikasema kwamba maisha wakati mwingine, mazingira wakati mwingine, au lifestyle, malezi yanaweza yakamfanya mtu akifika umri fulani akaona kama kwa nini nisiwe na mwenza wangu, kwa nini nisiolewe, kwa nini nisiwe na maisha yangu. Mi nakumbuka nimemaliza chuo, by profession mi ni mwandishi wa habari.
Really?
Nilisoma uandishi wa habari. Sasa nilipomaliza nikawa nimepanga. Kwa hiyo sasa nikawa naona kama mimi sina wazazi, wazazi wangu wote wawili. Na familia kama unavyojua, watu wana maisha, watu wakishakuwa maisha, kila mtu anakuwa na maisha yake.
Yes.
Mnakutana kwenye baadhi ya majukumu ya kifamilia.
Yeah.
Lakini kwa maana sasa ufuatiliaji uko wapi, unafanya nini, yani hakuna ambaye anakuwa sana yuko karibu na wewe, especially umeshatoka kwenye mikono, umeshaamua kujitegemea. Kwa hiyo pale sasa nilivyokuwa nimepanga, nikawa nasema sasa kilichobaki ni nini? Unajua akili za usichana. Na hata nikisema umri kwa, hata sio kwamba umri ulikuwa umeenda sana, lakini nilikuwa nasema nikifika miaka 25 nataka nione na mtoto wa kwanza. Sasa miaka 25 umeolewa? Miaka 25 una mume? Hayo yote hayakuwa mawazo yangu. Na unajua mimi Irene nimeokoka. Kwa baada ya kupata watoto wangu wote wawili ndo nimeokoka. Kwa kuna vitu vingi nimejifunza baada ya kupiga mieleka ya kutosha.
Baada ya kupiga mieleka.
Kwa hapo nimekuja kujifunza vitu vingi, nikagundua kumbe ule ulikuwa ni ujinga.
Ndo tunataka tujue ule ujinga sasa.
Sasa ulikuwa ni ujinga. Kwa hiyo niliona kama kwa nini siolewe. Sasa nilipokuja kugundua kwamba unapokuwa unawaza vitu fulani hivi, either Mungu anakuletea au adui anakuletea, kwa maana ya shetani.
Yes.
Kwa hiyo sasa na mimi akatokea kijana ambaye kwa muonekano nilimpenda, ni mzuri, anavutia, anafanya kazi, tukaanzisha mahusiano. Kwa hiyo hayakukaa ya muda mrefu sana. Sasa mimi target yangu nataka mtu wa kuishi naye. Haijalishi ni ndoa ya kanisani, haijalishi ni, lakini niwe na mtu wangu. Kwa hiyo tukajikuta hivyo tumeanza kukaa pamoja. Kwa hiyo hatukukaa muda mrefu, tayari mimi nikawa mjamzito.
Mlikaa kama muda gani hivi?
Haikuzidi miezi 6 kiukweli.
We, ulikuwa na wa mwendo kasi wewe.
Haikuzidi miezi 6. So nikapata ujauzito na tayari kweli mtoto wangu kwanza nimezaa nikiwa na miaka 25. Kwa Kwa hiyo unaweza ukaona kama mbona kama nimefikia ndoto zangu, nilisema miaka 25 nataka niwe na mtoto wangu, niwe na mtu wangu, lakini haikuwa hiyo sana, haikuwa hiyo furaha ambayo mimi nilikuwa naamini kwamba sasa ni na mume wangu naishi naye, maana tulikuwa tunaishi pamoja.
Okay.
Kwa hiyo mtoto akakua kweli, lakini ilipofika miezi 6, yani miezi 6 nimekaa kwenye mahusiano nikapata ujauzito, na ilipofika miezi 6 ya mtoto mahusiano yakafa.
Okay.
Ehe, mahusiano yakafa. Na sababu ilikuwa ndio hiyo nasema sasa, ujinga ulikuwa mwingi, utoto mwingi, uvumilivu. Sasa hujui, yani unajua kuna vitu vingine hata hujafundishwa. Hauna mzazi wa kukuguide, hauna mlezi, unajilea mwenyewe ile.
Yes.
Hakuna mtu anakuambia vumilia, maisha ya ndoa yako hivi.
Mm. Na sijawahi kujua kwa nini hata ungekuwa na wazazi ni kitu ambacho mahusiano huwa hakiongelewi kwa uwazi sana kwenye familia zetu za Kiafrika.
Kiukweli. Kiukweli. Na hiyo ni changamoto.
Yes, hata mama zetu zamani wanapitia vitu lakini hawakuweki wazi, lakini unaweza ukahisi kwamba kuna kitu kinaendelea kiko sawa, lakini mama atajitahidi kwa uwezo wake wote aungue yeye, lakini wewe uamini mambo yako sawa.
Ni changamoto. Yeah, hawako kiwazi. Afiche. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri labda wako sahihi kwa umri fulani, lakini kuna umri fulani mtoto akifika, nadhani ni vizuri wazazi waweke wazi kwamba kuna hiki na hiki kinaweza kikatokea, mfano maisha.
Waweke wazi. Yeah. Ufanyeje, mambo gani ya kuvumilia, mambo gani yakifika uone hapa siwezi.
Yeah, exactly. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa mimi kwa sababu ya ile sikuwa na ile mtu wa kwenda labda mimi baba mtoto wangu labda anarudi usiku sana. Hiyo sasa nilikuwa na maamuzi yangu mwenyewe kwa sababu kuna muda alikuwa anarudi usiku, singine anarudi asubuhi. Kwa hiyo yani zile vurugu, afu na mimi nikijiangalia sio kama ni mzee, si unaelewa. Kwa hiyo akaanza yale mabishano. Sasa na nilichoendelea kujifunza kwamba wanaume wengi, yani sio wanaume wengi, wanaume karibia wote, mabishano yani sio kitu chao.
Mm.
Yani huwezi kusema unaweza kubishana naye mwanaume, zile kelele za hapa na pale. Yani siku zote wanataka hata kama yeye ndo amekosea, lakini wewe ucalm down.
Yeah.
Unaelewa, uwe mtulivu, uwe mpole.
Mm.
Sasa mimi hicho kitu sikuwa nacho. Kwa hiyo ikafikia hatua mwenzangu akaona kama hapa hatuwezi kufika sehemu yoyote.
Mm.
Kwa hiyo tukaachana. So mimi nikaendelea na maisha yangu na mtoto sasa nikabaki naye kwa sababu alikuwa bado mdogo.
Mdogo.
Kwa hiyo tayari nimeshaingia kwenye usingle mother mimi mwenyewe hapo kwa
Kwa hiyo alikata line kabisa baadaye.
no, tulifika kabisa, yani tukaona mambo hayaendi. Nikasema sasa tutakuja kuuana humu ndani. Kwa sababu hakuna anayempenda tena mwenzie, hakuna anayemjali tena mwenzie, hakuna anayemheshimu mwenzie. Although kwa mtoto wake alikuwa anampenda, alikuwa anafanya vinavyomhusu mtoto, lakini sasa mnaishi kama maadui.
Yeah.
Nakumbuka niliwahi kufanya sijui ni ujinga, kuna siku tuligombana akanipiga.
Mm.
Sasa sio kama alinipiga hivyo, lakini mimi nikaenda polisi. Nikaenda polisi. Wakasema he nini? Nikasema yani, wakasema kwa hiyo tunafungua kesi gani? Nikamwambia amenitishia. Kwa hiyo amenitishia maisha.
Amekutishia maisha.
Kwa hiyo nikaandikiwa arabia yani kama ya kutishia kuua, sijui ni kutishia nini hivyo.
Mm.
So niliporudi nyumbani bado nikaa nasema hisia ya maisha haya, yani ni ujinga kweli. Sasa nimeenda kusema amenitishia kuniua na mtu naishi naye ndani. Kwa hiyo ilivyofikia hizo pointi nikaona bwana kila mtu aendelee. Mimi ndo nilianza kuondoka. Nikaona siwezi, nikaamua kuondoka, nikaenda kupanga sehemu nyingine na mtoto nikaondoka naye. Kwa hiyo nikaanza kuishi mimi sasa mwenyewe na yule mtoto wangu, na by the time nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo unaona pia hapo unaweza ukaingiza kiburi kidogo cha hela, kwamba na hela, nafanya kazi, yani na mimi mzuri bado.
Cha hela. Mm.
Kwa hiyo nikaondoka, nikaenda nikapanga, nikaendelea na maisha yangu na mtoto wangu. Kwa hiyo tukaachana kwa staili hiyo, yani ilikuwa kirahisi tu hivyo.
Mm.
Kwa ile ndoto yangu ya kusema kwamba nizae mtoto miaka 25 ilitimia, lakini kusema niwe na mume wangu iliishia hapo. Yeah.
Mhm. Huo ni baba mtoto wa kwanza.
Yeah, baba mtoto wa kwanza kwa sababu na watoto wawili na wote baba zao ni tofauti.
E, na huyu wa pili ikawaje?
Sasa huyu wa pili ni katika safari hiyo hiyo ya kutaka ndoa.
Mm. Mm.
Unajua mimi ambacho nimejifunza Irene katika haya maisha, wasichana au wanawake wengi hatupendi kuchezewa. Yaani ukikuta mwanamke anaendekeza ujinga au kuwa na wanaume wengi wengi, ujue tu huyo kuna kitu hakiko sawa. Lakini asilimia kubwa ya wasichana au wanawake, yaani anapenda nimalize chuo niolewe. Nimalize chuo niolewe, nipate kazi niolewe.
Mm.
Yaani wengi tunawaza hapo. Hawazi kusema nimalize chuo labda nianze kuwa na wanaume kumi kumi. Hapana, yaani ni wachache sana. Lakini wengi wanapenda kupita njia ambayo yuko sahihi. Japokuwa sasa changamoto inakuwa hiyo njia anaipitaje?
Mm.
Nani anamsaidia?
Mhm.
Nani anamuelekeza?
Mhm.
Hapo katikati ndo kwenye shida.
Kwa hata mimi hii unaweza kuona nilikuwa sitaki kwa mfano watu waliookoka wanasema uzinzi. Nilikuwa sitaki kuendekeza mambo ya uasherati ya uzinzi, kuwa na wanaume wengi wengi. Nataka niwe na nani? Na mume wangu.
Yeah.
Lakini sasa sikuwa na watu sahihi wa kusema kwamba unataka kuwa na mume sahihi, wewe ni mke sahihi.
Mhm. Mhm.
Uko tayari?
Safi sana.
Ni wakati sahihi wewe unajiona kuwa mke.
Mhm.
Sasa hivyo vitu vyote unakuja kuvipata baadaye, lakini tayari huku ulishapoteza muda mwingi.
Umeshakula mieleka ya kutosha.
Ushakula mieleka ya kutosha.
Mhm.
Kwa hiyo sasa baadaye nikakaa, mtoto wangu amekuwa kuwa yule mkubwa. Nakumbuka ilikuwa 2017.
Mm.
Nikaa hivyo hivyo katika kuhangaika hivyo, unasema yani sasa ningepata mwanaume sizai mpaka nioe.
Mhm.
Si unaelewa eh? So mara nyingi ndio maana watu waga wakiona watu wana watoto wangapi wangapi wanaweza kusema ni huyu naye alizaa wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Mm.
Hapana, usijaji kama umesema, usikiliza lakini usijaji. Angalia lakini usijaji.
Sikiliza but don't judge. Listen but don't judge.
So mimi nikakutana na huyo kaka mzuri, anapendeza, anavutia kwa macho, yani hivyo ukimuona. Nasema hivyo kwa macho kwa sababu nimekwambia sasa hivi nimeokoka. Kwa hiyo sasa hivi siangalia anayevutia kwa macho.
Uangalie mtazamo.
Naangalia Mungu anasema nini. Lakini mwanzo au watu wengi tunaangalia mitazamo wasichana, unataka six pack, unataka ndio hicho sasa.
Ah, ni kweli. Lakini utakuwaje na mtu ambaye akuvutii, Esther, like for real?
Sasa ndio huo mvuto wa nje, sio wa ndani.
Yeah.
Kwa sababu wengi tunaangalia nje, na mimi by that time nilikuwa naangalia nje.
Mvuto ni muhimu. Mm.
Mkaka mzuri, six pack, anavutia, kaenda hewani.
Eh?
Na wakawa wanakuja wa hivyo. Unajua wakati mwingine unasema huku ndani ukiwa unawaza ndicho kinachokuja. Kwa kama ni kizuri kitakuja kizuri, kama ni kibaya kitakuja kibaya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo alikuja baba mtoto wangu, nafikiri kama ambavyo umemwona mtoto wangu huyu wa kike Rehema. She's beautiful.
Yes. Yes.
Na sijafanana naye sana mimi. Yaani hapo unamuona hapo sura yote hapo ni babake.
Yeah. She's very cute.
Yeah, kwa hiyo tukakutana katika safari huko, kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi supermarket moja hivi.
Mm. Mm.
So tukakutana, tukaanzisha urafiki. Sasa yeye alikuja kabisa kama husband material.
Uh-huh.
Yaani he was husband material. Yaani ukimuona hivyo unasema ehe, mume ndo huyu.
Mhm. Ndo mwenyewe.
Kwa nini?
Mhm.
Hakuwa anataka yale mambo ya sex. Si unaelewa? Kwa sababu watu wengi wakiingia kwenye mahusiano kidogo tu, siku moja nyingi, siku mbili mtu atakwambia hivi, nataka hivi, nataka vile.
Mhm.
Sasa yeye hakuwa mtu wa hivyo. Kwa nikasema okay, nilikuwa na rafiki yangu mmoja nikamwambia, huyu kaka labda ametulia sana. Yaani haongelei hivyo vitu wala hahitaji hivyo vitu, yaani anakwambia Esther, just relax. Kwa sababu tayari una mtoto mwingine, una haraka nini? Tupeane muda tusomane, mimi nakupenda na wewe kama umenipenda basi tupeane muda tujuane tabia zetu na nini, mimi nataka nikuoe. Nikasema okay, mume si ndo huyu. Hataki mambo mengi, huyu kweli ni mume. Kwa hiyo tulikaa kwenye mahusiano kwa muda, sio muda mrefu sana sasa. Tulikaa kwa muda fulani hivi. Lakini baadaye akaanza kuniambia, Esther, kweli mimi nataka nikuoe, nataka nije nyumbani. Maana yeye alikuwa ni mtu wa Mwanza, lakini tulikuwa tunakutana sana Dar, akija kwenye biashara zake tunakutana huku Dar. So akaniambia mimi nataka nikuoe, sitaki nikuchezee. Lakini unaona sasa, wadada mnisikilize vizuri jamani. Hizi ni trick ambazo mimi mwenzenu nilipigwa nazo. Kwa hiyo na japo wanasemaga, nilichojifunza pia Irene, mtu aliyegongwa na nyoka, amepita njia akagongwa na nyoka, ni rahisi kukuelekeza, yani usipite, yani pale mimi niligongwa.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini mtu ambaye hajapita anasikiaga story, anaweza kwamba pale nilisikia kuna nyoka, lakini I'm not sure, pita tu na wala hajali sana.
Mm. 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 Mm.
Lakini wewe ambaye umeshaumia unaweza ukafeel yale maumivu na utamani mtu mwingine ayapate, of course. Na mimi ndio kitu ambacho nikiangalia natamani wasichana wasiumizwe. Wenyewe ni wazuri, sisi ni wathamani.
Mm.
Mungu ameshatuumba, ametubariki na urembo, ametubariki na akili. Sisi ni wake wema. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo binafsi sipendi sana mtu mwingine avipitie. Although nilichojigundua, ukimuelekeza mtu au ukimfundisha mtu anasema mbona yeye kapita? Si unaelewa?
Mhm.
Yaani na yeye anaona paka apite.
Mhm.
Sasa hiyo ni neema, unaweza ukapita na usirudi. Mimi at least nimepita, nimepata msaada angalau unanisikiliza.
Mm.
Lakini wengi wamepita na wamepotelea huko.
Mm.
So akaniambia, Esther, tayari una mtoto na wewe unasema kwamba hutaki kuzaa tena mpaka uolewe. So mimi nakushauri au mimi naomba ukishapata ujauzito, mimi yani I promise you tunafunga ndoa.
Ah, yaani kwamba upate kwanza ujauzito alafu ndo ndoa.
Ndio, kwa sababu tayari una mtoto mwingine. What if nikikuoa alafu usizae?
Mm. Mm.
Mm. Alafu by the way vijana wengi wanapenda hii ya kutesti mitambo jamani vijana, no, no, that's not good.
Yani yani hiyo ndio changamoto.
Yaani utest eti na test kwanza kama yuko salama ili tukiingia mambo yasije yakawa ndivyo sivyo.
Yeah. Na hiyo ndo changamoto sasa ambayo narudia kusema Irene, baada ya mimi kumjua Mungu na anavyotenda mambo yake, ndo unaona tofauti.
That's very bad. Mm.
Kwa sababu mtu aliyeokoka haangalii hivyo, either utazaa, either hautazaa.
Mm.
Either utakuwa tajiri huko mbele au hautakuwa tajiri. Anachoangalia ni ule upendo wa kweli ambao Mungu amewabarikia kwao. Sasa huku duniani huku vijana wengi au wanawake wengi wanaangalia hizo material thing. Anaona nini? Anakuona una funguo ya gari hapo, anakuona una mjengo, anasema yes, maisha ndo haya. Kumbe nyumba inaweza ikaungua siku ile ile tu mmeoana, chochote kikatokea. Je, ile nyumba ikifa, ikiungua, maisha yanaendelea au mnaachana hapo? So umeolewa hujazaa. Kama ni mpango wa Mungu, mwanaume hawezi kukuacha kwa sababu hujazaa, au hawezi kukuoa kwa sababu amejiridhisha kwamba unaweza kuzaa. So mimi alivyoniambia, na hapa ndo kuna kitu nimesema cha wadada kujifunza.
Hey. Mm.
Sisi ni watu wa thamani, tusikubali kutumika. Yaani usikubali mtu aite anakujaribisha. Like serious. Unajua baadaye ukifikiria unaona kama ni udhalilishaji.
Mm. Mm.
Yaani mimi sijajiumba, sijafanya chochote cha kufanya nisipate ujauzito au nisizae.
Mm. Mm.
Sasa how come wewe uniambie ni kama, yani ni ujinga, lakini kwa sababu mapenzi wanasema ni upofu. Nikasema haya basi sawa.
Mm. Ukakubali.
Nikakubali. Na kweli tukashiriki tendo la ndoa, nikapata ujauzito.
Alo. Mhm. Akakuoa.
Hapana. Hajanioa jamani, I'm single.
Akakukimbia. Akakukimbia.
Hapana, hakunikimbia hapo.
Mhm.
Kwa hiyo nakumbuka, afu sasa cha ajabu, yani unajua sikukaa muda mrefu nikapata ujauzito.
What happened?
Yaani unajua watu wanasemaga mimba sijui wiki mbili, mimi wiki mbili nishaiona.
Mm.
Nishajua mimi ni mjamzito.
Mm.
Kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tuko excited, tunakisubiria.
Mm. Mhm.
Ehe. Na anyway nitaongea huko mbele. Basi nilipopima nikamwambia, kwa sababu alikuwa huko sehemu nyingine, mimi niko sehemu nyingine. Nikamwambia bwana mimi ni mjamzito. Akasema safi sana, nimefurahi, sijui nini nini, simu kweli zikazidi, mahusiano yakazidi, upendo. Hivyo. So nikamwambia sasa unakuja lini nyumbani?
Mhm.
Sababu that time nilikuwa nakaa na mamangu mdogo na mume wake. Kwa hiyo nikaa natamani, kwa sababu kwanza hawajaniona kwenye ule mzunguko wa mahusiano. Sijui unaelewa. And then waje waone tu tayari una mimba. Yaani huyu aliyekupa mimba ni nani?
Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia njoo nyumbani. Njoo nyumbani ujitambulishe. Alafu mama mdogo ni wale mama mdogo dada, yani wale ambao so yani sio issue kubwa sana kwamba ni wazee wana mamvi a a.
Mm. Mm.
Akaniambia nitakuja bwana, subiri kuwe kwani una haraka gani? Kumbe alikuwa na target zake kichwani. Alijua ikifika muda fulani pengine labda huwezi kutoa au vipi hivyo. Sababu akili ya mtu na mawazo ya mtu huwezi kuyajua. Kwa mimba imefika miezi mitatu minne, mimi naficha kwa sababu nilikuwa pia na mwili hivi sijapungua, sijawahi kupungua sana hivi.
Mm.
Kwa hiyo nikaa naficha. Kwa hiyo si huyu dadangu simwambie, of course ni dada ambaye ni tumepishana mwaka, kwa hiyo ni mama mdogo wa hivyo. Kwa hiyo nikaa simwambii, na yeye alikuwa anafanya kazi sehemu nyingine, kwa akija weekend yani sio rahisi kunifuatilia.
Eh.
Japo niliumwa kweli kweli, ile mimba ilinitesa, nilikuwa natapika sana. Sana. Namwambia naumwa hivi na hivi. Nikaanza kliniki mapema, sijasema nyumbani, hebu imagine, sijasema nyumbani. Kwa hiyo nimeenda miezi 4 rafiki yangu, 5, hakuna mtu anakuja nyumbani.
He.
Hakuna mtu anakuja nyumbani. Baada ya hapo tu sababu zikawa nyingi, mara simu haipokelewi, mara hivi, vimeenda nikasema hapa tena.
Akakukatia line.
Akakata line, nikasema hapa kweli imeshakula kwangu. Kwa hiyo nilichokifanya ikabidi sasa niseme ukweli nyumbani. Kama jamani mimi mjamzito na nini.
Mhm.
Dadangu alishtuka. Akaniambia au kama na ulisema mpaka alafu sasa tunajua tunaongeaga, yani mimi mpaka niolewe.
Mtoto wa pili sasa.
Na yeye akaniambia hivyo, akasema sisema mpaka uolewe. Nini kimetokea? Esther ujihurumie, una mtoto mwingine. Yani unajua zile yani hivyo.
Mm.
Nikasema laiti angejua mwenzie mimi tu nimependa, yani wala hata sina hata sababu yoyote nyingine. Kwa hiyo ikaleta shida kidogo. Basi mimba ikakua. Mtoto akazaliwa.
Mm.
So na mimi kwenye mimba sikuumwa zaidi ya ile miezi mitatu ya nyuma.
Mhm.
Kwa hiyo mimba ikakua miezi yote 9, na Mungu alinisaidia nikawa na nguvu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya fanya vikazi na nini. Na hata huyo baba mtoto wangu alikuwa simtegemei sana kwa sababu mimi ni mpambanaji toka zamani. Kwa hiyo yani hela nilikuwa napata pata visenti. Kwa hiyo maisha yakaendelea. Nikajifungua mtoto wangu. Nilipojifungua mtoto nikamwambia. Sababu bado alikuwa mawasiliano yale hapo, simu hujabadilisha namba. Nikamwambia mimi nimejifungua mtoto wa kike. Ah, okay, na jina fulani tulikuwa tumepanga jina.
Akampa. Although jina nilikuja kulifuta, yani nilikuja kulibadilisha na ndio ilikuwa kwenye kadi ya kliniki. Nilibadilisha. Kwa sababu nikasema hapana, yani nikupe na zawadi ya jina. Although Bini amebaki wa babake, lakini nikaona haina maana tena. Acha tu nimpe jina ambalo mimi najisikia amani nalo. Kwa hiyo nilipojifungua mtoto nikamwambia na nikampigia picha za mtoto, nikamtumia. Mtoto alikuwa healthy, amezaliwa mkubwa mzuri. Hivyo nikamtumia. So baadaye kama siku, japokuwa hakuna alichofanya, labda kusema laki hiyo basi ya mtoto au nini nini, hamna. So mtoto amefikisha kama siku ya tatu akaanza kuumwa. Sasa kabla tujaendelea huko, niwaambie tu wadada, niwakumbushe kwamba nyinyi ni wa thamani, nyinyi ni warembo na Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yenu. Mimi leo niko hapa kwa sababu tu ya neema ya Mungu, lakini trust me, kama Mungu angeniacha kidogo ningeshakufa. Yaani ningeshakufa kwa sababu zile stress, msongo wa mawazo, uko peke yako, unahitaji mtu akukutia moyo na zile ndoto zako zote, yani tayari umeshatamani ndoa mbili na zote hizo ndoa hazijatimia. Kwa nilikuwa ni mtu ambaye zimeniacha na watoto, zimeniacha peke yangu, nimekuwa single mother na malezi ni magumu.
Hazijatimia na zimekuacha na watoto.
What if kama ningekopo tu labda sina watoto, niko tu mwenyewe, pengine ningeshaolewa au pengine ningekuwa na maisha mengine, lakini hiyo tamaa ya kusema nataka kuolewa, nataka kuwa mwenyewe na kukubali kurubunika.
Yeah. Sawa sawa.
Kama mimi baba mtongo ananiambia uzae kwanza ndo nione kama naweza kukuoa au nibebee mimba, kitu ambacho sio sawa.
Lakini ulikubalije Esther?
Sasa ndo nimekwambia mapenzi ni upofu. Mapenzi nilimwamini.
Unakubali?
Ai, ndio hiyo, mbona unaanza kunijaji?
Ah, mimi siwezi kukubali.
Wakati umesema tunasikiliza hatujaji.
Mimi siwezi kukubali.
Hapana, imetokea.
Mimi no, I cannot accept that.
Yeah. Imetokea na wakati nilimpenda, ndio, nilimpenda.
Ulimpenda sana.
Na tumeambiwa na Biblia sisi tuwatii wanaume, tusiwapende.
Yeah.
Upendo ni wa kwao. Lakini sisi tumegeuka sasa.
Sawa sawa.
Sisi ndo tunawapenda wao, sijui wao ndo wanatutii.
Yeah.
Sielewi. Lakini yote kwa yote namshukuru Mungu kwamba niko mzima na leo nimepata fursa ya kuongea na wasichana.
Yeah.
Hivyo ni vitu ambavyo mimi kwangu navichukia, hata kama naviongelea huku nacheka, lakini sikuvifurahia.
Mi nataka turudi hapo kwenye kuzungumza na wasichana kwa sababu ndo maudhui hasa ya FixYou. Kwamba wewe kwa hapo ulipo una bonge moja la experience ambayo kuna binti mmoja akikusikiliza either anapitia ulichosema ama alikuwa katikati, yani nifanyeje, huyu jamaa nampenda lakini anataka hivi, haeleweki, hapa hivyo.
Au anataka.
Sasa nataka uzungumze na mabinti kwa experience yako, ungerudishwa nyuma leo hii, tufute, hatuwezi kufuta watoto, tuseme turudi nyuma kuanzia pale umemaliza chuo umeanza kupanga, ni maamuzi gani sahihi ungeyafanya kwenye mahusiano yako
Yaani kwa kweli, yani kama ningerudishwa nyuma miaka, siku na kila kitu na umri wangu ukarudi nyuma mpaka pale nilipomaliza chuo.
kama binti?
Kwanza kabisa ningetulia tu, ningemshukuru Mungu amenisaidia, nimeweza kusoma, nimemaliza chuo. Na hapo kwanza niongee kidogo. Mimi hata chuo alinisomesha boyfriend wangu. Kwa mimi nilisomeshwa chuo na boyfriend wangu mwingine.
We, yupi sasa? Yupi? Alafu hiyo ni story nyingine. Kwa hiyo
Chuo nilipata bahati ya kusomeshwa na boyfriend wangu. Ndio alinisomesha chuo.
okay, haukumpenda, tena,
Yeah. Lakini hapana, tulipishana tu kitu kidogo sana. Aliondoka, alienda nje ya nchi, mawasiliano yakapoteaga. So far mpaka leo. Kwa hiyo tuliachana kwa staili hiyo.
lakini alikusomesha na hajawahi kulalamikia uwekezaji aliofanya kwako.
Aliondoka, alienda, alinisomesha. Hapana. Ndio alinisomesha chuo na hata nilikuwa nakaa hostel, ndio alikuwa analipia hostel. Na hata hakuwa baba mtu mzima kusema kama hivi saizi wasichana wanahangaika na wazee, watu wazima huko. Hapana, alikuwa ni kijana tu. Lakini tulikutana na tulikuwa tuna malengo. Na ndio maana akawekeza. Japo watu wanasema usisomeshe nini msichana, lakini mbona mimi nilisomeshwa jamani?
Ndio, ndio. Huyo kijana kwanza nampa maua yake. Nampa maua kwa sababu ule ni uwekezaji.
Yeah. Yeah.
Na tumeona matokeo ya vijana kuwekeza kwenye mahusiano kabla ya ndoa. Mara nyingi inazalisha maumivu, mara nyingi inaleta msukosuko, yani mtu anajikuta anatumia resources nyingi kwa huyo mtu, afu baadaye mambo yanaenda kinyume na anavyotarajia.
Kabisa. Yeah. Baadaye. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo inaleta kidogo mtu anakuwa confused, anachanganyikiwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini kama wewe ulisomeshwa na huyu kaka hajawahi kabisa, Hajawahi kulalamika au huyo alikuwa malaika wako?
Hajawahi. Kulalamika, hapana. Yaani kabisa, kwa sababu ndo nilisoma chuo na nikakaa hostel na nilivyomaliza akanisupport hela ya kupanga, nikaenda kuanza maisha.
Wow.
Sasa akasafiri, although unajua story yake sasa hivi, alioa huko nje baadaye. Ya muda ulienda kidogo, nikapata taarifa kwamba ana mke na nini, lakini ilisumbua.
Haikuuma hiyo.
Sasa unajua nimekuja kujua tayari muda umeshapita, karibia miaka 2 hapo tayari na maisha yangu na nini, sio tayari nilikuwa na mtoto wa kwanza, ndio nakuja kusikia na nini hivyo.
Na wewe umeshaendelea na maisha yako. Yeah.
Baadhi ya rafiki yake mmoja aliwahi kuniambia, kaniambia bwana fulani nikupe namba, nikamwambia hapana, kama mtu ana maisha yake, ana familia yake, unataka namba ya nini tena? Kwa hiyo tukaachana hivyo.
Haifa.
Kwa hata kama ikitokea ukaiona interview, asante sana, ulinisaidia na Mungu akubariki. Yeah. Kwa hiyo niendelee pale ambako tulikuwa tunasema kuhusu wasichana, kama ningerudi nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza ningemshukuru Mungu, lakini pia ningetafuta namna ya kutulia kwanza mimi mwenyewe kwanza kujiseti, yani mimi mwenyewe kwanza.
Yeah.
Je, niko tayari kuingia kwenye hiyo ndoa? Niko tayari kuingia kuwa mke wa mtu kama ambavyo nimesema pale mwanzo? Au maswali yangekuja kwenye akili. Je, nataka nini? Nataka mume wa aina gani? Ehe, nataka mume wangu mimi aweje? Yaani familia yangu iweje? Ningeanza kupanga hiyo mipango kwanza kabla. Na pia ningejaribu kuona, kwa sababu humu duniani vitu vyote vibaya na vizuri vipo. Ningejaribu tu kuona baadhi ya marafiki zangu, watu wengine wanaishije, ambao wameolewa labda, lifestyle ya ndoa ikoje. Na tunasikia unakuta yule kaolewa lakini mwanaume wake anampiga sana au hakuwa anampenda. Hizo stories zipo. Kwa hiyo sio mbaya pia ukijua watu wengine hali zao huko zikoje, ili wewe uweze kujifunza. Kwa mimi kama ingerudishwa miaka nyuma, naamini tu ningepata mume sahihi. Ningepata mume sahihi.
Hata sasa utapata.
Hata sasa nitapata, lakini kama ingerudi huko nyuma, naamini kabisa ningepata mume sahihi, kwa sababu nilichogundua watu wengi tunakurupuka. Yaani tunakurupuka. Kwa mfano kama naweza nikisema baba mtu wangu wa kwanza alikuwa anafanya hivi sijui vile, lakini na mimi mwenyewe ukimuuliza atakwambia vitu vingi mpaka atasema Esther wewe ndio ulikuwa mkorofi.
Yeah.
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 Kwa hapa namuongelea mtu ambaye yeye hawezi kujitetea.
Kuja kujitetea.
Ehe. Kwa hiyo siwezi kuongea sana ubaya. Kwa hata yeye siwezi kumlaumu.
Yeah.
Kwamba mahusiano yetu yalifika mwisho, siwezi kumlaumu.
Yeah. Yeah.
Yamkini na mimi kuna vitu alivigundua katika ile safari yetu.
Yeah.
Akaona kabisa huyu mtu sio sahihi, hawezi kuwa mke wangu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana akaamua kuendelea na mahusiano mengine, anarudi usiku, anarudi asubuhi, sababu ilikuwepo. Lakini kwa sababu hatuwezi kumuuliza, hatuwezi kumsikia upande wake. The same kwa baba mtoto wangu wa pili. Mimi nilishawasamehe wote, yani kabisa. Na siwezi kumlaumu hata yeye. Kwa sababu siwezi kujua wakati huo alikuwa anapita situation gani. Alikuwa anataka nini? Je, aliona nini? Kwa sababu kama ni Mungu, unajua hata kama watu hawajaokoka huko hawamtegemei Mungu kwenye kila kitu, lakini kama huyo mtu ambaye unataka kuoana naye kuna kitu Mungu hajakiruhusu katikati yenu, hiyo ndoa haiwezi kuendelea.
Yeah.
Sasa unaweza kumlaumu sana, watu wanawalaumu baba watoto wao, yani mtu anakesha na hasira na mauchungu, yeye kaniacha mimi, sijui kafanyaje.
Anajikuta na msongo wa mawazo.
Jiulize kwanza wewe, kaa upande wake, aliona nini? Kwa nini hajaendelea? Kwa nini tuseme yeye ni mbaya? Je, kama na wewe ulikuwa ni mbaya?
Ina maana kuna kitu pale hakikukaa sawa.
Kwa sababu mimi mnaniona na watoto, tamlaumu yule alionizalisha. Lakini hatuwezi kujua aliona nini kwangu.
Yeah.
Pengine aliona, kumbe ukute.
Kwa hiyo wewe umejitengenezaje Esther kuwa mke? Umefanya nini kuhakikisha kwamba leo hii akitokea mtu akuone wewe kama mke? Umefanya nini? Umejitengeneza vipi?
Yaani kwanza nimekuwa. Nimekuwa mkubwa. Sio tu wa umri.
Na unajua watu wanatazama tunacheka, lakini ukikua unakuwa kulingana na matukio unayopigwa.
Unakuwa.
Kwa hiyo ukikua unajua kabisa nimekuwa.
Yeah. Yeah. Kwa mimi nimekuwa. Kwa sababu kwanza na watoto wawili. Kwa hiyo yani hapa, hey, kabla ya huyo sijui kumwaza huyo mume, kwanza watoto wangu. Usalama wao uko wapi? Yaani akili yangu yote imewekezwa hapo.
Na ukitaka kujua mwanamke amekuwa, mwangalie Esther alivyokuja leo hapa. Hana hereni, hajali nywele zake ziko namna gani, na yani amejikubali vile alivyo.
Ah.
Mimi ndivyo nilivyokuona tu nikajua huyu dada amejikubali.
Yeah, kiukweli.
Kwa sababu na mimi nilifikia nilipofikia ukuaji wangu, labda mimi nimekuwa kabla ya umri wangu na matukio mengi kwenye maisha yangu yaliyotokea ni makubwa sana, yakanikuza.
Yakakukuza.
Kwa hiyo kuna there's a place ambayo nilifika nikaona kumbe mimi naweza nikawa mzuri hata bila kusuka.
Umeona eh?
Yeah, kumbe naweza nikawa mzuri hata bila kuvaa hereni. Kumbe naweza nikawa mzuri Nikajipenda bila kuangalia mtu anatakiwa anione mimi vipi au anifikirie mimi vipi.
Kulingana na uwezo wako, ya.
Maada mimi nimejikubali, inatosha kwamba mimi ni mzuri hivi nilivyo, na nywele zangu fupi na kitobo kimoja cha hereni kinanitosha, sihitaji kuongeza kingine.
Inatosha. Yeah. Kabisa. Ehe.
Yaani kuna vitu ambavyo ukifikia level fulani ya ukuaji, basi unajikuta yani unakubali kila kitu.
Kuna vitu ya unaenda navyo kulingana na upepo unavyotaka.
Nilivyokuona tu nikasema huyu dada kweli kuna level amefikia, kwa sababu kuna watu wana mahangaiko sana.
Jamani. Yeah.
Mtu anatumia pesa nyingi kusuka nywele lakini kama unayo na unapenda hivyo vitu fanya.
Fanya. Yeah.
Kama hauna na inakupa shida, si mbaya ukija kwenye lifestyle ambayo inakufaa ili wewe uwe comfortable, kwa sababu uzuri wa mtu uko machoni pa mtu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ukijikubali wewe hivyo ulivyo, hata aje mwanaume kutokea wapi, atakuona vile unavyojiona.
Yeah. Kabisa.
Nashukuru sana. Mimi sio mzungumzaji.
Yeah, kwenye hilo eneo ni kweli la kujikubali. Kwa kama hivyo nilivyosema nimekuwa na pia yani siangalii sana vitu vinavyoonekana niseme machoni sana.
Yeah.
Yaani naishi kwa imani zaidi, kwa kumwamini Mungu kwenye kila kitu. Kile kinachoendelea kwenye maisha yangu sasa hivi, namtanguliza Mungu na namwamini Mungu. Kwa hiyo najua kabisa kwamba kama ambavyo umesema, mimi nilikuwa na nywele nasuka. Yaani kuna muda nasuka, kuna muda nikiona sina hela nanyoa. Yaani nawaza nikaweka 15,000 pale kuna dogo anataka pampers. Nikaweka 15,000 kuna bili ya maji. Nikaweka 15,000 kichwa. Yaani what for? Kwa ajili ya nani? Kwani mimi ni mbaya? Ah, sio mbaya. Sasa unataka nini? Kwa hiyo naishi kwa level hiyo. Kwa hiyo nimekuwa kiasi kwamba naweza kuishi maisha nayo yafurahia na sioni shida. Yaani sioni shida kwamba nikitokea sehemu yoyote it's me. Kuna mtu, hey, kwani una mvi wewe ni mzee? It's okay. Yaani wewe kama utaona mimi ni mzee kwa sababu na mvi, it's okay. Mimi sina shida, yani napenda, nataka nywele zangu zikue nizione zinavyochanganyika ile mvi mvi na nini. Nikiamua kuweka hiyo nini black, nitaweka. Yaani kuna vitu siwezi kuvikimbia. Na kuna vitu vingine vitakuja tu automatic. Kuna level itafika, natakiwa kwenda kwenye mikutano mikubwa mikubwa, natakiwa kuvaa wig nzuri, high heels, yani hivyo kuna muda utafika.
Kuna muda, ni swala la muda.
Kuna muda utafika, ni swala la muda.
Alright.
Kwa hiyo mimi nimejiandaa kwa maana hivyo kiakili, kisaikolojia, na najua tayari mimi ni mama wa watoto. Kwa hiyo hata kama nikipata mume, ina maana majukumu mengine yataongezeka.
Ni kitu gani unadhani ulikikosea kwenye mahusiano ya nyuma?
Kitu ambacho nilikikosea naweza kusema, sasa sijui niseme ni kukosea, yani sijui niseme ni kitu gani, kwa sababu yani siwezi kusema umaskini, kwa sababu nilikuwa na kazi, nilikuwa naingiza ingiza kipato.
Yeah.
Nafikiri tu nilichokosea ni ile kuhisi au kuamini kwamba peke yangu siwezi kuishi. Niliamini hivyo tu kwamba peke yangu hivi kabisa hivi siwezi kuishi. Lazima niwe na mwanaume wa kuishi naye.
Okay. Yeah.
Hicho ndio nilichokosea.
Kwamba upweke sijui.
Upweke, yani ile kujiona kwamba you need someone.
Yeah.
Yeah, unataka kuwa na mtu, yani hivyo. Hicho ndio nilichokikosea.
Alright.
Siwezi kusema zaidi hapo kwa sababu hicho ndio kilichonipelekea kuingia, kwa sababu sikuwa na wanaume wengi hapo katikati kusema ujichanganye ukawa na yule, mimi nilikuwa nataka, ndio maana hata ulivyokuja nataka nikuoe. Sasa sinakuwa na wa kwangu, yani si ni mume wangu.
Ukaingia kingi.
Kwa hicho zaidi ndio kilichonifanya kwa kuingia, ni ile tu kwamba kuona siwezi kuwa mwenyewe.
Yeah. Ni kitu gani? Kitu gani ukikifikiria sasa hivi kuingia kwenye uhusiano unaogopa?
Kitu kikubwa ambacho nachokuwa na kwanza watoto wangu. Yani watoto wangu wananifanya niwe na nidhamu kweli. Watoto wangu. Lakini kitu kikubwa kabisa namhofu sana Mungu. Kwa sababu amenifundisha kitu kizuri tu kwenye maisha. Kwamba wewe ulichagua kwa macho, ukaenda kwa hisia zako and then you see nini kimetokea. Kwa hiyo kwa sasa hivi namwangalia sana yeye kwa sababu naamini yeye ndo ana direction, yani yeye ndo director wangu.
Trust me.
Yeye ndo anajua naenda wapi. Sio lazima niolewe. Na haimaanishi kwamba nimekata tamaa. Unajua kuna mtu mwingine akisema, yani sio lazima niolewe. Sasa kakata tamaa yule. Mimi sijakata tamaa. Lakini naamini kwamba Mungu anajua sana anakonipeleka. Kwa sababu kama kuna watu ambao niliwapenda mimi nikawachagua nikaona wanafaa na hawajafaa na hawakunipenda, hawakulipa upendo na wameniacha na watoto. So sina namna nyingine. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ambacho naangalia ni Mungu anataka kunipeleka wapi. Huyo mume wangu ambaye ananiandalia, maana najua yupo, issue ni swala la muda.
Yes.
Mnakutana wapi?
Yes.
Ndio shida. Kwa Kwa mimi ninachoangalia ni Mungu anataka kunipeleka wapi, namsikiliza yeye. Kwa hiyo nimefumba macho yangu na masikio yangu. Yaani siwezi kuangalia mwanaume mara mbili mbili, siwezi kusikiliza mwanaume mara mbili mbili, wala siwezi kwenda kwa hisia zangu. Lakini kitu cha pili ni watoto wangu.
Yeah.
Yaani nikiangalia watoto wangu walivyo wazuri, warembo, naona bado nahitaji kukaa nao. Kwa hiyo wote ni wa kike, kwa sababu nilichojifunza pia, ukisema unaolewa na yeyote mtu, chochote kinaweza kutokea.
Wote ni wa kike. Yeah.
Chochote kinaweza kutokea. Na wenzetu sasa hizi wanatake advantage. Una watoto wanaanza kupenda watoto. Na kuna wasichana wengine hapa, niongee single mothers wenzangu, utasikia yani mimi baba mwanaume wangu apende watoto. Jamani, akikupenda wewe inatosha. Wale ni watoto wako. Ule upendo tunaolazimishaga sasa baba mtoto, boyfriend wangu mimi apende watoto, ndo atakuja atakubakia watoto, ndo utataka watoto wangu wapate some good time eh.
Yeah.
Nendeni na uncle, sijui ni daddy kwenye gari, nendeni sijui mwende shopping, sijui ni swimming. Mimi hivyo vitu kwangu so mimi mume wangu anipende mimi inatosha sana. Kwa sababu uhalisia sio watoto wake.
Lakini Esther, sawa sio watoto wake, lakini sasa kwa nini asiwapende?
Yani isiwe kigezo. Yani isiwe kigezo kwamba akija yetu sisi tukipendana, upendo kwa watoto utaenda automatic.
Okay, fine. Nimekuelewa. Yaani kwamba mapenzi ni baina yenu. Exactly. Exactly. Utaenda.
Yaani asitumie nguvu. Sasa na wanaume wengi wanatumia hiyo nguvu kwa sababu kuna namna anataka akupate, hana real love, kuna kitu anataka.
Anajua moyo wako uko kule.
Anajua moyo wako uko kule, kwa anaanza kule. Kwa nini anayekupenda asianze na wewe?
Sawa.
Akupende tu na wewe. Yaani akikupenda wewe atajikuta tu watoto katoa ada. Akikupenda wewe atakuta watoto kawanunulia nguo.
Wacha.
Yaani hautumii nguvu kumwambia.
Yeah.
Na wewe usishindwe kuingia kwenye mahusiano yako ambayo unayaamini kwa kusema mbona watoto wangu kama hata wauliziaje. Yaani hata akipiga simu hawezi kuulizia watoto wangu wanaendelea. No, sio watoto wake. Kwa hiyo hicho kitu ukubali kwanza, kwa sababu ukikiigiza kitakusumbua. Ila wewe endelea kukaa naye yeye karibu, huyo ambaye nyinyi mnapendana. Mapenzi yenu yasiingie kwa watoto. Ila yaache yaingie natural.
Yes.
Yeye usiyaforce.
Nakuelewa shoga yangu.
Yaani usiyalazimishe.
Haya, safi sana. Sasa natamani tutoke hapo sasa twende kwenye safari ya binti yako wa pili. Huyu ambaye pale ulisema kwamba alianza kuumwa baada ya muda ya siku 3.
Ya siku tatu.
Uligundua nini?
Mimi mtoto wangu wa pili alianza kuumwa baada ya siku tatu. Kwanza nilichogundua ile siku ya pili kwenda ya tatu. Mimi Mungu alikuwa amenisaidia, nilikuwa na maziwa mengi sana. Kwa hiyo mwanangu alikuwa ananyonya sana anashiba.
Yeah. Yeah.
Pamoja na hizo stress zingine zote zilizokuwa zitaendelea.
Yes.
Sasa siku hiyo nimemnyonyesha, nikamwona mwanangu anyonyi usiku. Sasa mbona anyonyi vizuri? Tumbo limejaa. Akasema huwa anashiba sana. So usiku akawa analalamika kama mtu anayepata homa kali. Kwa hiyo nikasema mama huyu atakuwa hayuko sawa, itabidi asubuhi nimpeleke hospitali. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa Jumapili, Jumatatu. So nimetoka nje, unajua homa ya njano wanasema mkiwa ndani haionekani kwenye mwili wa mtoto. Kwa hiyo mimi nilipotoka naye nje naona mwili wote umekuwa wa njano. Pale pale nikisema hii homa ya njano mbona kama nishawahi kuisikia. Nikaingia Google. Nikaandika homa ya njano ni nini? Nilisikia kuchanganyikiwa. Dalili zote mwanangu anazo, madhara yake. Nikasema hapa sitoboi na mtoto. Mwili mzima mtoto amekuwa njano. So nikatoka nikaita bodaboda mpaka hospitali. Hospitali akaniambia mama unyonyeshi mtoto. Si unajua wanaonaga ile kama mtoto hajanyonya. Unyonyeshi, nikamwambia daktari na maziwa mengi hapo yamejaa, yani yamejaa mpaka bra inabana. Sasa mimi nanyonyesha lakini mtoto hataki kunyonya. Akaniambia nenda Amana. Mpaka Amana. So hapa katikati kote ule usiku wote kumbe mtoto homa ilikuwa inapanda, anapigwa degedege, mimi sijui kwa sababu ni kichanga. Kwa hata degedege likimkausha hivi hujui kama yani si roho inaniuma kwa sababu nikikumbuka pengine ningejua, pengine ningefanya kitu, sijui. Kwa hiyo tumetoka tuko barabarani tunasubiri daladala. Na afu sasa nimejifungua siku tatu. Kwa hiyo niko mwenyewe hapo, ikaeka zimeanza za barabarani, ni mzazi. So niko barabarani naona mtoto anapandisha macho juu, yani vitu ndo naanza kuviexperience baadaye kwamba ilikuwa ni degedege inampiga, mimi sijui. Mtoto katulia, yani kumbe mwenzangu anapambana na hali yake. So tukaenda mpaka Amana, kufika Amana wakanipokea. Sasa mtoto amepata homa kali mama, tumempa dawa ya kushusha homa. Sasa unajua ukishaambiwa tu hivyo unajua kwa homa ya afadhali. Lakini tunakulaza. Kwa hiyo tukaenda udini. Huo usiku wa kunyonya wakamweka tu kwenye oxygen, wanamwekea na glucose hivyo drip. Kufika saa 6 wakaniambia mama tunaita ambulance tunaenda Muhimbili. Akasema okay, kumbe kitu ni serious eh. So nimepewa mtoto wangu hivi ana hayo mipira mipira manini nini, ameshakuwa wa kijivu, kavimba. Nikasema mtoto sio kama anakufa huyu, mbona amekuwa wa kijivu?
Wa kijivu? Yaani anabadilika na kuwa wa kijivu.
Amekuwa kijivu. Wana wanabadilika hiyo stage nyingine. So nikaondoka mpaka Muhimbili. Kufika Muhimbili mtoto akapokelewa, pelekwa kule ICU. Wakaniambia mama, mwache mtoto hapa, utakuja baada ya masaa 3. Nikasema Mungu wangu, nikashuka chini hapo sijala. Yaani nipo tu. Kwanza nilikuwa kichaa, yaani kama kichaa, yani sielewi hayo mazingira. So nimekaa baada ya masaa 3 nikaenda, mtoto bado hajaamka, tutakuja tumnyonyeshe baadaye. Wenzangu wanaingia wananyonyesha watoto wao. Mimi naingia mwanangu kalala, yani kama kazimia, wanasema alikuwa kwenye koma. Sababu alipigwa na koma wiki nzima. Kwa hiyo yuko kwenye ile phototherapy machine wamemweka hapo, anakula hivyo kwa hiyo glucose tu anaingiziwa. Baadaye daktari akaniambia, si unaona tumbo limenywea, tumbo lilijaa maji. Kwa nilipojifungua, kwanza hakulia kwa wakati. Hayo maswali nimekutana hospitali. Alilia muda gani? Sikumbuki. Nadhani lakini kama hakulia. Lakini kama dakika 2 mbele ni kama alilia, maana alinyonya na mtoto akanyonya akaonekana amechangamka na nikaruhusiwa na kumbuka hata sikulala pale hospitali. Akasema okay, shida ilianzia kule ambapo mtoto hakulia. Lakini pia alikunywa maji machafu. Lakini pia mtoto wangu mimi nilipojifungua alivutwa. Kwa sababu uchungu ulikaa muda mrefu sana. Kwa kama hospitali ingekuwa karibu labda na ina ambulance au karibu, pengine ningepelekwa ni hospitali kusaidiwa na nini. Lakini wenyewe waliona mtoto katoka mzima na mama mzima. Upi tunashukuru. Kumbe wale wangeniambia mama tumekuruhusu lakini nenda hospitali nyingine labda nenda Amana. So basi daktari akaniambia tumetoa yale maji yote, wakanionyesha nani gloves wangu wanaweka kama ni kwenye gloves imejaa yale maji. Akaniambia sio tumbo limenywea. Haya, mwangalie na pampers amekojoa ndio. Mtoe pampers hivyo. So wakaniambia kamua maziwa, yani kana kamua na mwaga. Hapo unaangalia kuna mtu anakamua maziwa hayatoki. Yani kama vile wewe unayekamua umpe akampe mwanae. Lakini mimi naambiwa nikamue ile chuchu zisifunge maziwa yasikate. Kwa hiyo nikakaa pale Muhimbili siku 7. Naenda tu juu, nambadilisha pampers, mtoto kalala mpaka alipata alama kwenye kichwa. So akaniambia mkumbatie, ukienda unamkumbatia ile unamuona mtoto wako, unaambia mkalala, yani hajawahi kufumbua hayo macho siku 7. Baadaye nimeenda siku ile kukuta mtoto kafumbua macho na hapo watoto wa kutosha tu wamefariki. Yaani yule titi hayupo. Ukienda subiri ni kwanza fulani fulani, unajua. Yaani ilikuwa ni pressure fulani unaipata. Mwingine mtoto amemnyonyesha alikuwa vizuri, kamwacha karudi mtoto kapaliwa, yaani hivyo. Yaani kwa kuna hizo vurugu nyingi zinaendelea. Lakini namshukuru Mungu baada ya zile siku 7 nikaambiwa mtoto ameamka. Mnyonyeshe kwa bomba la sindano, mnyonyeshe hivyo, tukaenda, tukakaa siku 7 nyingine akaanza kunyonya. So akaniambia mama, mtoto alipata njano lakini tumesha control, yuko sawa, mnaweza mkaenda nyumbani, lakini utarudi kliniki. Kwa mimi nikajuaga maisha yameishia hapo, yani tukishapona.
Kapona.
Kwa hiyo tumerudi nyumbani, maisha yakaendelea, nikakaa baada ya miezi 3 nikarudi kliniki. Na alikuwa anakuwa vizuri, kila mwezi anaongezeka kilo, sababu alikuwa ananyonya vizuri sana. So imefika miezi 6, nikaona mbona mwanangu hakazi shingo. Wakati automatic miezi 3 miwili na nusu mitatu hapo vitoto vinaanza kukaza shingo kidogo. Kwa ile miezi 6 nilipokuja kwenda wakaniambia baba tumpime kipimo cha kichwa, wakagundua kwamba mtoto amepata utindio wa ubongo. Kwa akaniambia hataweza kukua kama watoto wengine. Kwa hiyo cha kufanya aanze mazoezi. Akasema okay, mazoezi ya viungo eh. Kwa hiyo itamsaidia eh. Haya. Tukaanza mazoezi. Sasa hapo kwenye mazoezi niliamini yani ndani ya miezi miwili mitatu hivi. Sasa hivi ana mwaka wa 7 yule pale. Ana mwaka wa 7. Shingo haijakaza, miguu haijatembea. Hivyo yuko pale. Kwa hiyo hiyo process mwaka ukakatika, baba mchongo sasa, baba mchongo sio nikamwambia kwamba mtoto amepata utindio wa ubongo.
Oh no.
Akaniambia okay. Kwa hiyo amekuwa yaani ngoja kwa sababu atakuwa kuna siku mwanangu ataona hizi videos na nini, so hivyo.
Ataona. Yeah. Kweli kabisa.
Kwa hiyo basi tukaendelea. Kwa babake akasema tu yeye hataweza kuendelea na nini na nini.
Kuendelea na nini?
Yaani kuendelea na ndio hicho sasa ambacho kwa sikuongea sasa, lakini yaani kuendelea na mchakato wa malezi.
Ya mtoto sasa wa aina hiyo aka sign out.
Ehe, why na hii. Aka sign out. Akasema okay sawa, ndio sasa nikabadilisha na jina lake. Nikamwita jina la Rehema, alikuwa na jina lingine ambalo babake alikuwa amependekeza mtoto apewe.
Yeah. Yeah.
Kwa nikasema sawa, nikianza nguvu nyingi kugombana na wewe utapoteza muda.
Utapoteza nguvu ya kulea na nini.
Na ndo hapa single mother wenzangu pia niwafundishe kitu. Yaani kama baba mtoto wako hahudumii na wewe unaona kuna namna unaweza kupambana, fight for your kids.
Yes. Yeah.
Yaani fight for your kids, kwa sababu ukianza nguvu nyingi kuwekeza kule, hakuna siku utapona moyo. Hakuna siku uta move on. Hakuna siku utapiga hatua, hakuna siku utawaza maendeleo yako binafsi na watoto. Kwa sababu kila siku utakuwa simu. Mtoto anaumwa, bima ya mtoto imeisha, chakula hakuna. Yaani wewe utakuwa mtumwa wake. Yeye ni mtu mzima. Kama mlikutana, kama mimi baba mtoto wangu Hakunibaka,
Yes.
hakutumia nguvu, hakutumia kunirubuni kwamba ni mtoto under 18 sasa ni teenager napambana nimedanga.
Yes.
Amenikuta na mtoto mwingine mkubwa. Mimi nilikuwa na akili zangu timamu.
Yes.
Mpaka natoka mguu mmoja nyumbani mpaka wa pili kwenda alipo. Mimi na akili timamu.
Yes.
Na yeye ana akili timamu. Kwa hiyo wote tulichokuwa tunakifanya tunakijua. Kwa hakuna namna mimi nianze kukukumbusha wewe majukumu yako cha kufanya.
Cha kufanya.
Kwa kama ni mtu mwenye akili timamu, mbona wako tu baba wengine wazuri? Mmeachana lakini anajua ada ya mtoto analipa, anataka tu akaunti ya shule. Kila mwezi huduma ya mtoto wake anafanya. Kwa nini mtu mwingine asifanye? Means wote wanaume wote wanajua kwamba mimi nina jukumu mahali na mtoto sehemu.
Natakiwa ni. Yes.
Kwa ili wewe upone moyo, na mimi hicho ndio kilichonisaidia.
Yes.
Kwa sababu mimi moyo wangu umepona, yani I'm very okay. Yani sina shida na baba watoto wangu wote wawili. Sina kinyongo nao.
Hongera sana.
Nawapenda, ni vijana wenzangu, tulikuwa tunapambana kwenye maisha. Yeye akaona kuna kitu hakiko sawa, mimi kuenda naye, na mimi nikaona kuna kitu hakiko sawa, tukaachana hapo. Sasa issue ya kulea watoto wao ni wao wapende. Kwa hiyo niliona hapa nikiwekeza nguvu kwanza, uko wapi? Sijui ustawi wa jamii, alafu hizo nauli, jamani.
Makasiriko mengi, yani unakuwa na makasiriko, unakuwa yani una kwa sababu ya sasa Esther, hapo kwenye ulivyogundua mtoto wako ana hiyo changamoto ya utindio wa ubongo, ilikuchukua muda gani kukubali?
Vitu vingi, unazeeka. What for?
Nakuuliza hivyo kwa sababu kuna kuwaga na kukataa fulani, yaani kwamba kuna maswali mengi unajiuliza kwamba ni hivi, kwa nini mtoto wangu, kwa nini mimi, kwa nini yani kunakuwa na kwa nini nyingi.
Nyingi.
Alafu sasa changamoto inakuja pale unapokutana na watoto wa rika lake. Unakutana na mtoto wa rika lake anafanya vitu and yani inakuja yani kuna kitu kinakukamata, kinakwambia labda na mimi mwanangu angekuwa hivi, labda angefikia, yani unajua ile. Ndio maana nakuuliza wewe, kwa sababu umeshaipita hiyo njia miaka 7, ulitokaje hapo?
Anyway, mimi nakumbuka nachoweza kusema nilivyoambiwa kwamba mtoto uzuri, nilipata madaktari wazuri. Kuna specialist wako pale hospitali ya Muhimbili. Waliniambia kila kitu kwa mtoto wangu. Na wakanipa ABCD zote kwamba ucheleweshaji, ukuaji wake hawezi kuwa normal. Kila kitu niliambiwa, na nilikuwa na maswali mengi sana ya kuuliza, itakuwaje kama ambavyo umesema maisha yake, yani mimi nataka kufanya nini kama mama, mimi nafasi yangu ni nini?
Yeah.
So madaktari wakaniambia vitu vingi sana, lakini wakaniambia kikubwa mtoto anakuhitaji wewe mama. Yaani pamoja, yani chochote unachoweza kukifanya, mtoto anakuhitaji wewe Esther.
Kwa wewe uwe salama. Yeah.
So unatakiwa uwe salama wewe, salama kwa ajili ya mtoto huyu, salama kwa ajili ya yule mtoto mkubwa. Yaani wewe ndio kila kitu kwao. Kwa hiyo nikasema sawa. Kwa mimi nilichokifanya, mimi kiukweli nisiwe muongo, sikukataa hali ya mtoto. Kuna wengine wanasema mimi siwezi yani kabisa hivi, hapana, sijui nini, hapana.
Si hongera sana.
Mimi nilichokifanya, nilikuwa naamini katika uponyaji. Nilichokuwa naamini kwamba bado mdogo atapiga hatua. Bado mdogo atapiga hatua. Kwa hiyo nikaanza kwanza hapo katikati, kuna sijui itakuwa ni story nyingine, lakini hapo katikati hiyo hali ya japo nimeshaambiwa kila kitu, sasa aliendelea kukua na akaendelea kufanya mazoezi.
Hamna shida.
Alikuwa na hali ngumu sana. Rehema sio kama ambavyo unamuona tumekuja hapa ofisini kwako amelala pale. Hakuwa hivyo. Alikuwa ni mtoto anayejikunja mwili.
Anyoo.
Akijikunja ni mdudu. Yaani akijikunja unaona sijui niseme ni wadudu gani wale. Sijui ni nyoka, sijui ni kitu gani. Yaani mikono hii inarudi nyuma, kichwa, miguu. Alikuwa na vurugu fulani ambalo namshukuru Mungu hata silikumbuki vizuri. Maana hilo ndo lilikuwa linanipa stress. Kwa mtoto alikuwa anajing'ata, alikuwa ana, yani sio mrembo kama hivyo unavyomuona, yani uso umebadilika. Alikuwa anatumia nguvu pamoja na madawa mengi alikuwa anatumia. Kwa mwili ulikuwa unazidiwa, yani ubongo sasa unashindwa kucontrol hivyo vitu vinavyotokea. Ana sweat muda wote.
Yaani mimi kutoka kwangu kwenda dukani I need boda boda. Otherwise njiani unaweza ukatamani kumtupa.
Analoa.
Yaani unaweza ukatamani hebu kaa kwanza hapo chini. Maana wewe mwenyewe kwanza unachoka uliyembeba plus na yeye. Alafu sasa mbaya zaidi unahisi kama anafanya kusudi. Unajua kuna muda unahisi kama hivi anaelewa kama hapa tuko barabarani. Hivi anaelewa kama nimembeba mgongoni. Kwani haelewi nini? Yaani kuna vile yani unasikia ile. Lakini hapo ndo nasema kuna 2 in 1 hapo. Baadaye nikaja nikagundua kwamba hiyo hali inayotokea, maana ndio nilikuwa nimeokoka okoka. Hiyo hali inayotokea pia watoto wa hivi kuna wengine ni nguvu za giza. Yaani kuna watoto wengine ni nguvu za kipepo kabisa.
Okay.
Kwa hizo hali alizokuwa nazo mimi mwanangu nyingi zilikuwa za kipepo.
Okay.
Kwa hizo movement alizokuwa anazifanya, anakuwa kama nini, anajikunja, yani sometimes hamuelewani ndani. Mimi kwangu viliisha kwa maombi, kwa sababu ilibidi sasa nimtafute mchungaji wangu, nikamwambia mtoto mimi nampiga. Nilikuwa nampiga. Unaelewa sijui, nilikuwa nampiga.
Sasa unakapiga kaelewi jamani Esther.
Yaani ndio hiyo nakwambia sasa unasikia hasira. Kwa hivi nini anafanya huyu? Ina maana haelewi. Lakini mchungaji wangu alikuwa mzuri sana, alishafariki. Akaniambia it's not you. Kaa hapa tuombe. Kwa hiyo nikaombewa mimi, akaombewa na mtoto. Ile hali sasa ikamwachia, ile ya kujikunja sana mwili. Kwa hiyo mimi ninachoamini hapa kilichobaki sasa hivi ni Mungu mwenyewe aachilie uponyaji wake. Lakini hapo katikati kwa kuna hizo movement ngumu zile kwa mambo mengi.
Mambo mengi.
Kwa hiyo baadaye mimi sasa kuanza kuwa sawa, maombi yalinisaidia kuwa huku kichwani huku ukaa vizuri. Kwa hiyo nikaanza safari ya kumlea mtoto kwa upendo na kumthamini. Kwa hiyo mimi nilichokifanya hicho ninachokwambia sikukataa nilivyoambiwa, nguvu ya kumpenda Rehema, nguvu ya kukubali maisha yake yeye, nguvu ya kukubali maisha yangu mapya sasa. Maana sifanyi kazi, hapo ni kazi ya kulea mtoto. Ni Mungu mwenyewe aliyenisaidia. Na niongee na mama wenzangu ambao wana watoto kama hawa. Yaani sisi peke yetu, trust me, hatuwezi. Yaani huo ndio ukweli. Hatuwezi. Tutaishia kukaa barabarani kuombaomba, tutaishia kulaumu watu, tutaendelea kulaumu ndugu, tutailaumu serikali, yaani tutagusa kila eneo.
Changanyikiwa. Tafuta tafuta mchawi nani?
Utatafuta mchawi nani? Utatafuta baba wa watoto, maana wengi ukisikiliza stori zao baba wa watoto wamekimbia. Utatafuta huko kote, alafu utapoteza nguvu za mwili, za akili kwa ajili ya kuhudumia watoto wako. Tunamtaka Mungu sisi ndio msaada wetu. Kwa mimi hicho ndio kilichonisaidia.
Yeah.
Kwa nikakaa kwenye hiyo nafasi. Na ndio maana hata baba mtoto wangu alivyokaa pembeni, hiyo nguvu ya kumwacha aendelee na maisha yake. Kumsamehe ni mchakato, ilichukua muda kumtoa kwenye akili kwamba yeye naye ni mwanadamu, acha niachane naye. Lakini huo mchakato haukuwa rahisi. Kwa sababu naenda hospitali kila siku, kliniki, mazoezi.
Yeah.
Na sina kazi ninayofanya.
Yeah.
Kwa ugumu wake ulikuwa ni hapo kwenye mahitaji yake. Lakini kwamba ilichukua muda mrefu mimi kukubali hali ya mtoto wangu, mimi ilichukua muda mfupi sana. Nikaanza tu kumpenda, nikaanza tu kumfurahia na kutamani kumsaidia, nikiamini anaelewa.
Awe bora.
Mimi namlea kama mtoto ambaye anaelewa kila kitu. Na sisi tunaelewana.
Na ndo inavyotakiwa.
Na ukitukuta tunapiga story, ukitukuta tunacheka, ukitukuta kuna muda tunafokeana, yani kakasirika na mimi nimekasirika. Ukikuta kuna muda tunapanga mipango yetu.
Rema anakasirika.
Anakasirika. Kuna muda ananinunia kabisa, hataki kuniongelesha, naambia nakupenda, nambusu, naambia nakupenda, ile nisamehe basi rafiki yangu.
We.
Saa ingine labda kama nilitoka muda mrefu nikamwacha.
Ehe, kitu kingine Esther, samahani na kukatisha. Kuna watu jamii zetu huku za Kiafrika, ukipata mtoto wa aina hiyo huwa wanaamini kama kuna kitu unakitafuta, especially kuhusiana na labda utajiri. Yaani kwamba eti wanaamini kwamba umemfanya mtoto awe vile ili upate utajiri au upate kitu fulani. Lakini sasa nikawa najiuliza, wewe haijakukuta hiyo
Mimi haijanikuta.
maneno ya chini chini ya ndugu nini, hujasikia, lakini wanasema.
Sijayasikia kiukweli. Sijayasikia. Japo yapo. Ehe, na ndio maana nikasema pale mwanzo watoto wengi asilimia kadhaa ni mambo ya kishirikina.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza wewe usifanye wewe, lakini akafanya mtu mwingine kwa sababu zake yeye, kwa maslahi yake yeye.
Yes. Yes.
Pengine una mtoto, kuna mtu mlikwazanaga huko, anajua ni mjamzito, anafanya la kwake. Sio, naelewa, ili kukukomesha.
Sasa. Yeah.
Kuna mwingine umezaa na mume wa mtu, una mimba ya mume wa mtu, mke wake kajua, Hajaokoka, mjui Mungu huyo, anaamini katika mambo ya duniani, anakupiga na kitu kizito. Kwa staili hiyo inatokea. Na wapo wengine ambao wanasemekana kweli wanafanya kwa ajili ya utajiri, sijui ndio hizo kutoa kafara, sijui kufanyaje, kuweka madukani, mandondocha.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Yaani hivyo vitu vyote vipo. Lakini pia unaweza ukasababisha wewe watu kusema hivi, unamwekaje huyo mtoto?
Mm.
Kwa mfano una genge lako hapo, ndio mtoto umemwanika hapo na wheelchair yake, anatema maudenda, yuko hapo ukitaka kumlisha, yani it's like kila mtu aone kwamba yani una mtoto ndo mwenye shida au ndo nini.
Mm. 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 Mm.
Mtu mwingine anaweza kusema itakuwa huyu ndo wateja wake wanaenda kwa staili hiyo. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza kusababisha mwenyewe. Kwa sababu mimi nakumbuka watu walikuwa wananiambia fungua hata genge.
Esther.
Nikasema sitakaa na mwanangu barabarani.
Eh.
Yaani pamoja na changamoto zote za kiuchumi, za vurugu za maisha, sikai na mtoto barabarani. Yaani hata kama ni frame iwe ya adabu. Yaani mwanangu akae msafi, amelala pale. Yaani she's beautiful hivyo. Lakini isionekane kwamba ndio nataka advantage ya wateja.
Mm.
Kwa sababu watu wengi wanaweka watoto hawa mbele kutaka yeye asaidike.
Mm. Yeah.
Hiyo ndio shida.
Apate msaada, ulewe huruma.
Apate msaada, aonewe huruma.
Eh.
Ni kweli una hizo changamoto, ni kweli wewe lea tu, msaada wako utakufikia.
Yeah.
Fanya kwa haki, kaa kwenye nafasi yako.
Yes.
Watu wanajua ukishakuwa na mtoto tu mwenye changamoto tayari ni uhitaji.
Ni changamoto. Yeah.
Tayari ni uhitaji.
Ni uhitaji kwako na kwa mtoto, mama na mtoto.
Kwa hiyo ni the same na kwa mtoto.
Yeah.
Kwa hiyo mimi Irene, vitu vingi vilibadilika. Maisha yangu yalibadilika. Kazi zangu nilizokuwa nafanya ikabidi niache. Mimi toka zamani mpambanaji, ikabidi ni stop.
Yeah.
Nianze kuangalia nani? Mtoto.
Kwa sababu nataka nikuulize, mtoto wa aina hii anahitaji uangalizi wa karibu sana.
Yaani kwa sababu haongei, asemi nina njaa, asemi nimepuu, asemi nimechoka mama.
Yes. Na asemi najisikia vibaya. Yani.
Yaani asemi mama nibadilishe mgongo basi nigeuze hivi.
Eh,
Ha move, yuko pale. Mimi kuna sasa hivi kama nikimwacha nyumbani nafanya kutuma mtu nichungulizie dirishani. Lakini mwanzo nilikuwa nikimwacha huyo asubuhi mpaka usiku.
mm,
Mwanzo sijai kumwacha asubuhi mpaka usiku, lakini natolea mfano. Yaani ulipomweka ndipo utakapomkuta.
mm,
Yaani kama umeweka mdoli. Sasa hivi leo siwezi kufanya hivyo.
mm,
Lakini mwanzoni alikuwa mtoto ametulia, yani ametulia. Alikuwa anakula na mpira. Hizo ni changamoto ambazo ziliendelea kwa sababu alipofika miezi 6 aliacha kunyonya, akawa anashindwa kuvuta maziwa.
mm,
Kwa akaanza kula na mpira. Hapo kwenye tumbo ana alama alitobolewa. Akasema alina mpira wa tumboni.
mm.
Wa tumboni nao ukatoka, alina wa puani. Kwa hiyo nilikuwa natembea barabarani, mtoto ana mpira wa puani, mtoto ana kanyula mkononi. Kwa sababu ana masindano, ana madawa, yani yale. Kwa kwenye gari watu pole, yani sasa yani umetoroka hospitali.
Yeah.
Yani na sasa nilikuwa kama mzee. Nilikuwa kama mzee. Kwa sababu hata nguo sina tena. Kwa hiyo mtu akinipa hata kama yeye kwake ni nene kubwa, mimi nadumbukia.
Unavaa tu.
Begi mgongoni lina nguo, lina pampers, lina uji wa mtoto. Kwa umechoka, yani muda wote umechoka. Na movement za hospitali zilikuwa za kila siku.
See.
Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru Mungu. Yaani kikweli namshukuru Mungu.
Wewe ni jasiri sana.
Namshukuru Mungu. Lakini haikuwa rahisi. Yaani mpaka hivi sasa naweza kutembea na Rehema, yuko msafi hivyo. Haikuwa rahisi. Hakuna kitu kikubwa ambacho nimekifanya. Lakini Mungu amenisaidia. Lakini pia ndio hiyo kukubali.
Mm,
Alafu nilipokubali nikaanza kutafuta mwendo mpya wa kutembea na Rehema.
mm, mm,
Yaani unabadilisha walking style yako.
mhm.
Kama ulikuwa unatembea unadunda dunda, una mzigo mgongoni, unatembea unadunda.
Ah,
Kama ulikuwa unatembea kisharobaro, una mzigo mgongoni unatembea kisharobaro.
unaacha. Mm.
Huwezi.
Hongera sana na kwa sababu umekubali na umemtegemea Mungu, naamini Mungu anakuonekania.
Huwezi. Yeah. Yeah, kwa kweli Mungu ananisaidia.
Sasa nataka nikuulize swali. Wewe umepata bahati ya kupata mtoto mmoja mzuri yani kwa maana hana changamoto za mahitaji maalum na mtoto mwenye mahitaji maalum.
Mm-hmm. Ambaye ana changamoto. Mm-hmm.
Unafanyaje usimsahau huyo?
I say, swali zuri.
Unafanyaje? Kwa sababu ni rahisi sana kumpenda sana Rehema alafu ukamsahau maskini huyu wa kwanza, kwa sababu unamuona anajiweza, unamuona anajieleza, lakini naye anahitaji ule upendo wa Bennett kabisa na mama yake.
Yeah, mtoto wangu anaitwa Love. Anaweza kujitegemea. Umeniuliza swali ambalo sikuwa nimelitegemea. Sasa nimeanza kufikiria makosa yangu juu yake.
Ndio hicho, na mimi niwe mtetezi wake kidogo hapo.
Yeah, kwa kweli mtoto wangu mkubwa amekaa na mimi, yani sababu ni ndo wa kwanza. Kwa anamjua mdogo wake toka akiwa mdogo.
Mm, yes,
Anamuona akiwa na hizi hekaheka zote za kula na mipira, za mimi kulazwa hospitali, yeye anabaki nyumbani na watu ambao naishi nao tu pale.
yes,
Niko hospitali Muhimbili wiki mbili, nirudi nimekaa kidogo nimelazwa tena.
yeah.
Anaona zile hustling.
Mpaka sasa hivi na yeye sasa hiyo uliuliza, kuna muda ulisema kwamba watoto wengine wanakuwa wanatembea wa umri wake, wanafanya hivyo vitu vitu vitu. Na yeye ni mmoja wa wanaoumia.
Unajikuta
Kwa sababu mama mtoto mama fulani mtoto wake kamzaa juzi, umeona anatembea sasa hizi.
maskini.
Mbona mama mtoto hivi? Yaani hivyo. Kwa hiyo mimi nafanya sasa kwanza kumuelewesha. Kuna muda anakaa analia peke yake. Unalia nini? Mbona mtoto kama anateseka?
Na yeye anapitia msongo,
Na yeye kapitia. Yaani mimi nimepitia na yeye anapitia.
umemsaidiaje? Ndo swali langu.
Kiukweli kitu kikubwa ambacho nimekifanya, kwanza Mungu amenisaidia. Watoto wangu wote wawili nawapenda sana. Yaani we are friends. Hata angekuja hapa ungemuona. Yaani we are friends. Japo mwanzoni mwanzoni ilikuwa shida kidogo kwa sababu na ma stress yangu.
Yes.
Wanahitaji kula. Kama ule nilivyokuambia baba yake naye hafanyi chochote.
Yes. Yes.
Sasa hivi mtoto yuko darasa la 7.
Yes.
Anakuwa na ni mrefu kuliko hata mimi. Mwanangu ni mrefu. Kwa hiyo anahitaji nguo, anahitaji mahitaji yake madogo madogo, anahitaji umspoil.
Na ni kabinti kamekuwa sasa.
Kuna muda umnunulie chips, kuna muda si umnunulie yogurt. Yaani kuna vile vitu vidogo vidogo vya kumuonyesha kwamba you are my baby, you are still a baby.
Yeah. Yes.
Lakini changamoto ambayo imetokea ambayo imenifanya niwaze, amekuwa mlezi. Yaani nimejikuta sasa yeye ndo dada mtu pale. Kwa hiyo ile nafasi kabisa ya njoo my baby mtoto wangu ile imepungua. Kwanza niko busy sana kwenye kutafuta hizo mia mia hizo.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kama nimeitwa kufanya usafi, nitaliongelea baadaye nafanyaje huku na nini.
Yes.
Unakuta yeye ndo umetoka shule. Yaani akienda shule haendi na simu, ila akirudi nyumbani kuna simu.
I see.
Kwa hiyo unapiga umefika. Pole mwanangu za shule. Haya, kaoge, ukimaliza kuoga mlishe mtoto. Na wewe siku kuna kitu gani hapo kula? Fanya homework, jisomee. Do you think anajisomea? Na nikirudi umesoma ndio mama. Kuna anayeniambia kwamba hakusoma?
Hapana.
Ina maana ni wao wawili.
Yes.
Nani atamsemea mwenzie?
Yes.
Lakini kwa yeye kumhudumia mdogo wake, she is lovely. Anampenda sana mdogo wake. Sana. Na hakuna kitu kinampa raha kama hivi leo nimetoka na mtoto. Na yeye hayupo. Wana ratiba huko ya kikanisa, hayupo. Lakini akienda shule ananiambia mama, mtoto leo unatoka, unaenda kwenye usafi, kwa sababu mwanangu simfichi, namwambia kazi ninazozifanya na jinsi ambavyo Mungu ndo provider wa maisha yetu.
Yes. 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 Yes.
Kwa hiyo ananiambia mtoto, naambia nimeenda naye ili akatulize kichwa, maana ndo ameingia darasa la 7. Kitu kinamstress. Sasa ingine naweza nikatoka, akirudi naambia umeshafika nyumbani? Eh, mama, kwani umeondoka saa ngapi? Kuna muda inabidi niongee uongo. Naambia kama dakika 10 hivi. Ah. Yaani anataka akompare huyu mtu kabaki hapa ndani peke yake kwa muda gani?
Muda gani?
Kwa hiyo nimemfanya kama mkubwa mwenzangu. Kuna muda naweza nikamfokea basi, Esther yuko serious. Yuko unamfokea.
Amekuwa kabla ya muda wake.
Unamfokea mtoto kwa kosa gani? Kwa hiyo najikuta saa nyingine narudi, inabidi nimuonyeshe kwamba nakupenda.
Wow.
Na mimi mwanangu anapenda kuandika. Yaani ni mtu wa kuandika vikaratasi, vimemo, vimeseji hivyo. Kwa hiyo na mimi nikitaka kumuonyesha upendo wangu namtumia message. Nakupenda mwanangu sana. Yaani wewe ni dada mzuri. Natamani ufaulu darasa la 7 wewe. Mungu amekuandalia shule nzuri sana. Anakujibu na mama sawa, nakupenda pia.
Unaitwa nani?
Anaitwa Love Joan.
Love.
Love Joan. Jina ni moja tu, Love Joan.
Basi namsalimia. Ukiona hii video ujue kuna mamako mwingine hapa anakusalimia.
Yeah, kwa hiyo changamoto labda niongee tu kwa general kwamba mtoto mwenye mahitaji maalum na huyo ambaye tunasema hana mahitaji maalum. Usipokaa vizuri unaweza ukajikuta unapoteza upendo kwa yule mtoto mwingine.
Wa huyu, yeah.
Na akaanza kuona okay, kumbe ukiwa na mashida shida ndo unapendwa eh? Okay. Hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo naweza tu nikasema kwamba kwa wazazi ambao tuna watoto ambao tumechanganya, kweli ni changamoto, kwa sababu huyo kafuna mimi miaka 7 anavaa bado Pampers. Bado ili ale vizuri inabidi nimblendie chakula. Ili umwekee mamboga mboga, umu makaroti, si mchicha manini, inabidi ublend. Japo mimi namshukuru Mungu namfundisha kula ugali. Kwa hiyo chakula anachokipenda pia vizuri ugali maharage, ugali mchuzi anakula, au viazi viponde ponde. Lakini nikitaka ale vizuri vitu vingi vingi inabidi tu nimblendie. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukajikuta mahitaji yako mengi unaegamizia huku.
Wa huyu mtoto.
Unaegamizia huku zaidi. Kitu kizuri huyu, juisi umesaga ya mtoto, utampa mtoto.
Yeah,
Umekuja na yogurt moja, utampa mtoto. Si unaelewa eh?
Labda unasahau na yeye ni mtoto ambaye anahitaji hiyo treatment.
Unasahau na yeye ni mtoto anahitaji. Kwa hiyo sija wakatuhukumu baadaye kwa sababu wanakuwa na mimi sasa hivi nimeanza kujifunza maneno ya kuongea.
Yes.
Kwa sababu nimekumbuka miaka 11 mimi hizi vitu vinabaki kichwani.
Kwa hiyo hata baadhi ya story huwa sipendi kuziongea mbele yake.
Yes.
Hata baadhi ya maongezi huwa sipendi, hata yale zile hustling zangu huwa sipendi kuziongea mbele zake. Kwa sababu najua kabisa huku kuna vitu vinabaki kwenye akili. Kwa hiyo sasa tunapolea watoto hawa wa aina mbili, aidha tuko nao kwenye familia au hata shuleni au sehemu yoyote ile, Mungu atusaidie, atupe hekima namna gani ya kubalance maisha. Kwa sababu ili wao wapendane, mimi siwapende wote sasa hivi. Kama mimi ambavyo na watoto wawili sasa, mmoja yuko kidogo ana shida, mwingine hana shida. Kwa hiyo ili waweze kupendana, ile bond, lazima mimi nikae katikati vizuri.
Yes.
Vinginevyo wanaweza wakakua na dada asiwe na time na mdogo wake.
Asiwe na muda.
Kwa nini anaona wewe mama ndio sio anajifanyaga anakupenda sana? Kwa hiyo lazima hivyo vitu tuvibalance. Kwa hiyo mimi ninachojitahidi kwa mtoto wangu huwa naongea naye sana. Namwambia mpende mtoto, mtoe pampers, fanya hivi. Unajua sisi tunamlea ni Mungu ametupa tu, yani tumlee, yani waga na mabaka sisi we have nothing to do kwake. Sisi tumepewa tu jukumu la malezi, tumlee tu mtoto, tumeaminiwa.
Tumeaminiwa.
Kwa ukimfinya is up to you.
Yeah.
Usipompa chakula kwa wakati, mimi nimekukumbusha, au unajua Rema anatakiwa kula muda fulani, haujafanya, is up to you. Jua kabisa kwamba sisi tunafanya kazi Mungu ametutuma tufanye kwa mtoto. Kwa hiyo anajaribu kumpeleka huko, lakini pia nimemwaminisha sana kwenye mambo ya imani. Ya, kwa nimemtupa sana huko. Kanisani nenda, Biblia soma, una maswali niulize. Kuna hela haiko vizuri labda ya mahitaji yake ya shule, let us pray. Na ikija namwambia Mungu ametupa. Kwa sababu yuko darasa la 7 na anasoma English medium. Kwa hiyo na alipata sponsor.
Kwa nguvu ya imani.
Yaani mwenye shule mwenyewe ndio alisema asome hapo.
Alimuona yuko bright. Safi sana.
Toka akiwa darasa la 4. Kwa akahama shule ambayo nilikuwa nahangaika kwenye kulipa masuala ya ada, akaenda shule ambayo silipi.
Safi sana.
Na mpaka sasa hivi anaingia darasa 7. Na huyu mwenye shule, yani she's not my friend. Hata nimeshajaribu. Unajua mtu anapokusaidia kitu kikubwa eh? Yani you need to be mambo mzima. Lakini nikagundua huyu anafanya kusudi la Mungu. Huyu amesikia ndani yake kwamba ana hili jukumu kwa huyu mtoto tu, wala hahitaji kitu kingine.
Yeah. Kuna yes, yes, yes,
Kwa sababu mimi I have nothing to do.
yes.
Kwa anaenda shule, mimi nachohangaikia ni uniform, mtoto madaftari awe smart, lakini kuna mtu ambaye amesoma toka darasa la 4 mpaka anaingia darasa la 7. Na hiyo mimi ni nguvu ya maombi. Nilimwambia Mungu, huyu nalazwa mara kibao hospitali. Shule zetu za Kiswahili ni nzuri, lakini zinahitaji uangalizi wa mzazi kwa karibu sana. Hizi English medium unakuta watoto kwa 40 darasani. Kwa hata kama umelazwa, kwangu mimi ilikuwa rahisi kumwambia madam, ukiona hujafanya homework naomba tu umsaidie kwa upendo. Mimi niko hospitali, nimelazwa.
Maskini.
Madam, ukimwona huyu amekuja nguo haziko safi sana, siko nyumbani. Kwa mnaelewana. Kwa nikamwambia Mungu, naomba tu umsomeshe wewe huyu mtoto. Na kweli Mungu akanikutanisha na huyo mama, tukaongea mpaka sasa hivi anasoma hiyo shule. Kwa hiyo naamini hata sekondari iko shule nzuri imeandaliwa kwa ajili yake.
Lakini hiyo ni baada ya kuachilia mambo ya sijui mpigie baba sijui, ukaamua kumtegemea Mungu moja kwa moja na provision safi safi sana.
Niliacha. Na mtoto anampenda sana baba yake. Yeah. Anampenda sana baba yake, na nilishamwambia tu kuna siku mtaonana na baba yako. He is your dad.
Yeah.
Lakini anayetusaidia kila kitu hapa ni Mungu.
Yes.
Tunaenda shule ni Mungu, tunakula ni Mungu, kodi ikiisha hapa tunapambana ni Mungu. Kuna muda kodi inaisha tunaambiwa haya, nakupa notice, sijui nini nini. Mwenye nyumba unaambia Bwana Yesu tunaenda wapi? Lakini waga nikiwazaga kichaa na kumbatia watoto. Naambia Mungu nataka niaibike maana mimi nakutumikia wewe. Kwa hiyo nikilala barabarani watakuangalia wewe.
Yeah.
Kwa hiyo nashangaa huo mkwala, naona Bwana Yesu akasema, huyu mtoto wangu amefikia wapi?
Yeah.
Kwa hiyo namna inatokea naweza kusolve, maisha yanaendelea.
Wow. Esther, nakushukuru sana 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 kwa muda wako.
Yeah. Asante.
Limekuwa ni darasa huru. Ninaamini wadau wa FixYou, wadau wa jukwaa hili watafaidika sana na mazungumzo tuliyoyafanya siku ya leo.
Sawa.
Na tamani tufunge kipindi tumalize ili tuweze kuendelea pia, nikuache na Rehema akapumzike nyumbani.
Ndio.
Wadau, tuko naye hapa Rehema amelala pale kwenye kochi vizuri kabisa bila wasiwasi.
Amelala. Yeah.
Kwa hiyo anaendelea vizuri. Nimefurahi, mtoto ni msafi, mtoto yani ana matunzo, unajitahidi.
Yeah, kwa kweli.
Ana matunzo huyu mtoto. Ana matunzo.
Na support kubwa ambayo naipata, kuna watu ambao wananishika mkono kwa sehemu. Kwa hiyo mimi mtu akinipa 10,000 akaniambia mnunulie mtoto maziwa, ndio ninachokifanya. Yaani hakuna hela ya chakula cha mtoto alafu sijui nikamlishe vitu gani. Yaani hapo nimeinvest. Kwa hiyo hata kama hana hiyo afya kubwa, mimi daktari alishanitia moyo. Ana kilo 11. Daktari akaniambia angekuwa ni mtoto wa kawaida ingekuwa shida. Lakini huyu mwenye CP na ana uzito huu, Wewe achana na mambo ya kutaka unene. Unene utaweza kumbeba?
Ndio.
Kwa sababu mwanzo nilikuwa napambana, nataka mwanangu dokta, jamani watu walishi. Ale nini? Nikasema Esther, huyu mtoto anaweza kumbeba. Lakini kwa kweli ile kauli miaka 7 nambeba mgongoni.
Mm.
Miaka 7 yule dada yake anaweza kumbeba mgongoni. Kwa hiyo at least imenipunguzia hali fulani hivi, angekuwa mnene, sijui ingekuwaje.
Mm. Mm. Na maana ingekuwa changamoto.
Ingekuwa changamoto.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Wow, napenda vile ulivyo mkweli na muwazi kwenye haya mambo.
Yeah. Mm.
Watu wengi wanaonaga kama ni siri au kitu gani, lakini ni ndo uhalisia wa maisha na hali ndo iko hivyo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nakushukuru sana, lakini naomba niwaombe wadau na wewe utakayetazama kipindi hiki, ninakuomba sana sana sana, tumshike mkono Esther. Tumshike mkono kwenye kazi zake. Amesema anafanya kazi za usafi, na ina maana wewe nyumbani kwako obvious hapo unafanya usafi kama ni hapa Tanzania, na ni Dar es Salaam, ina maana panafikika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo atataja namba zake, naomba atakapohitaji hizo namba, ukihitaji mtu akufanyie usafi nyumbani kwako, ofisini, huwezi jua unaweza ukafungua kampuni kesho ya usafi.
Yeah, kwa kweli Mungu anisaidie.
Huwezi jua inaanza hivi.
Mm.
Ukipata watu wengi zaidi manake na wewe unapiga hatua zaidi.
Yeah, unatafuta watu wa kufanya nao.
Na nitafurahi zaidi tukirudi tena kuzungumza kwamba Esther sasa yule mlomuona saa hizi yuko hapa.
Ehe. Yeah, kabisa.
Si ndio eh? Kwa sababu ndo uhalisia wa maisha ulivyo.
Ndio uhalisia wa maisha.
Kwa hiyo nawaomba sana wadau wa FixYou, tumshike mkono Esther, chukua namba yake. Ukiwaza mtu wa usafi basi naomba umwaze na Esther.
Yes.
Ukiwaza mtu wa usafi basi naomba umwaze na Esther. Kwa hiyo nitakupa nafasi ya kuweza kujitangaza hapo, utoe namba zako za simu pamoja na social media handles zako.
Mm. Mm. Asante sana. Mimi kiukweli kazi ambayo nimeona naifanya na inarahisisha kuzunguka wakati mwingine na mtoto ni kazi za usafi. Ya, pamoja na kwamba nimesoma uandishi wa habari, pamoja na kwamba Mungu amenisaidia na vitu vingine vingi nafanya vidogo vidogo. Wakati mwingine naweza nikaitwa labda mahali, njoo ripoti kitu fulani. Unapata kitu lakini bado connection sio kubwa, kwa sababu unaweza ikatokea mara moja kwa mwezi. Hata kama ulilipwa 50,000 bado haikutoshi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hizi za usafi na zenyewe bado sina wateja permanent. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi kwa wiki mara mbili. Sasa kwa wiki mara mbili huwezi kutimiza mahitaji yako.
Mahitaji.
Kwa hiyo mimi binafsi natamani nipate wateja wengi ambao nitaweza kufanya nao kazi. Kuna watu nafanya nao kazi ambao hata kama watakuwa wanaona wanaweza waka comment au wanaonijua shughuli zangu ambazo nafanya. Kwa hiyo wanaweza wakanihakikishia kwa watu wengine kwamba dada ni mwaminifu na anafanya kazi vizuri. Kwa mimi wa Tanzania nishukuru sana kwa hii platform, nishukuru sana kwa hii nafasi. Mimi ni mama kweli mwenye watoto hao wawili na mmoja mwenye ulemavu, lakini Mungu amenisaidia, akili imekuwa vizuri, hata inaweza kuwaza vitu vingine, na nimekataa kukaa kinyonge, nimekataa kutia huruma, yani kuja kwenye media na kulia kwamba sijui nini nini. Tunatofautiana, wapo wengine kweli wameshikwa, yeye akija kila mtu ana namna yake anavyotafsiri mambo, lakini mimi naamini kabisa kwamba nikipata kipato naweza kufanya mambo yangu mwenyewe.
Yes.
Yaani nikiwa na uhakika wa kipato naweza kuhudumia mtoto bila stress, naweza kuwa na kulipa kodi bila stress, naweza kusomesha mtoto wangu yule mkubwa bila stress.
Yes.
So kazi ambayo naifanya sana kwa sasa hivi ni kazi ya usafi. Japo mimi najiitaga ni multitask. Yaani mtu anaweza kawa na ofisi yake na ukawaza hivi yule dada anaweza kufanya nini? Wewe nipigie simu alafu niambie Esther, mimi na idea 1 2 3, unaweza wapi? Alafu mimi nitakwambia naweza wapi. Lakini kikubwa nafanya kazi za usafi majumbani, nasafisha nyumba nzima, nasafisha makochi, nasafisha kule kwenye maua, kung'olea yale maua yaliyokauka. Lakini pia yani mimi ni mfanya usafi ambaye nina jicho la ziada. Yaani naweza nikaja nyumbani kwako nikajua hata maua yanatakiwa kufutwa, mitungi ya ndani inatakiwa kufutwa, kwenye glasi mle ulikopanga wapi, kule ambako wadada wanasahau kupita. Mimi naweza kuja kufanya usafi vizuri kabisa. Na hata kama una sherehe ndogo nyumbani, una family meeting, una wageni zako, marafiki zako, hautaki kuingia jikoni, mimi ni mpishi mzuri. Yaani nakupikia kulingana na menu yako wewe. Unaweza ukanunua vitu vyako hapo, ukaniambia nataka ndizi, sio nataka nini, nakupikia, nakusevia, nasubiri mnakula, naosha vyombo, nasafisha. Lakini pia nafua na kunyoosha nguo. Kwa hiyo wewe ambaye una hayo mahitaji, mimi nikukaribishe sana uweze kufanya kazi na mimi. Namba yangu ya simu ni 0767 44 54 92. 07 07 0767 44 54 92. Ukinipigia simu niambie kwa hapa watu walioko hapa Dar es Salaam.
Yes.
Kwa hiyo ukinipigia simu, na kama unataka kazi na mimi labda kesho, nipigie yani leo ili nijipange vizuri. Lakini ukinipigia tu asubuhi unaweza ukakosa huduma yangu siku ya kwanza ya pili, ukasema hey, mtu mwenyewe kama yuko busy, lakini kumbe tu hujanipa taarifa mapema. Lakini pia Instagram unaweza ukaingia ukaona kazi ambazo tayari nimeshafanya. Huwa kuna sehemu nyingine wanaruhusu kurekodi na rekodi na post. Kwa huko najiita fagio_tz. Ukiandika tu hivyo fagio_tz basi utakutana na kazi za Esther.
Haya, nakushukuru sana wewe ambao umekuja kutizama video hii mahali hapa siku kama ya leo. Naamini hujaondoka bure. Kama umeondoka na kitu, basi tu interact pale kwenye comments, tupeane mawazo ili tuweze kuona tunasukumaje gurudumu. Huyu ni Esther ambaye yeye alipata uthubutu wa kunitext, akawa na test mitambo. Je, dada namna gani? Lakini leo tuko hapa na tunafanya kipindi na naamini umefaidika.
Yani kweli.
Kikubwa tu, leo ni Esther, kesho anaweza akawa wewe. Kwa hiyo na wewe unaweza ukanitafuta tukafanya kipindi kwa pamoja na tukaijenga jamii yenye upendo, jamii yenye uelewa na jamii yenye mindset, positive mindset. Si ndio? Mtazamo chanya kwa Kiswahili unaitwa. Nakushukuru sana kwa muda wako. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha. Utanipata TikTok Irene Kamugisha, utanipata Instagram Irene Kamugisha, utanipata YouTube Irene Kamugisha. Usichelewe, hakikisha una subscribe kwenye YouTube uweze kupata vipindi vizuri zaidi kama hivi. Asanteni sana, tukutane tena wakati mwingine.